Yaani mwenetu sisi tunakuombea maisha marefu.
Na PTV Tanzania.
PTV Tanzania.
Yo yo, niko na PTV Tanzania, ndio mpango, usio bana eh? Chama kubwa ili chama la wana, usibomoke, mambo yao makubwa sana. Salute.
Wananiita KR Mula G baba, mziki mkubwa CD 700, au sio? Unaangalia PTV Tanzania afu una subscribe vile vile, au sio? Unapata mambo mengi katika mitandao, kila kitu, yani kila kinga flengwe humu humu ndani ya PTV Tanzania, au sio?
Mwanadada Zari the Boss Lady amefunguka vitu vingi sana kwamba mimi ni mrembo, nina sifa zote za kurudiana na Diamondplatnumz. Tanasha aende kwao Kenya akaanze maisha upya. Mzee bwana, hii wewe umeipokeaje?
Mi nimeipokea vizuri, kama vile mashabiki ambao wameipokea. Zari the Boss Lady ni mwanadada mrembo, na ndio maana Diamond aliweza kumchagua ili kuweza kujenga naye maisha. Hatimaye akafanikiwa kupata watoto wawili sasa hivi. Kwa hiyo Zari ni mwanadada mrembo na nafikiri na siku zote kwanza mtu inatakiwa ujikubali wewe kama wewe, usisubiri kwamba watu wakukubali. Kwa hiyo kwanza mimi nimpongeze Zari the Boss Lady kwa kile kitu ambacho ameweza kufunguka na kuweka wazi. Vigezo ndio vitu ambavyo mara nyingi sana watu wanatofautiana. Kwa hiyo kwa kile kitu ambacho Zari amekizungumza ni kwamba yeye ni mrembo, amezungumza kwa nafsi yake. Zari ni mwanadada ambaye sasa hivi ni mtu mzima yule. Kwa hiyo huwezi kumfananisha na Hamisa Mobetto kwamba Zari na Hamisa Mobetto nani mrembo?
Nani mrembo?
Wale wote ni wanadada warembo, na ndio maana wameweza kutoka kimapenzi na Diamond, kwa sababu Diamond huwa anachukua vifaa, sio kama labda anaokota okota tu. Kwa sababu hata mpenzi wake wa kwanza kabisa wa Diamond, Wema Sepetu, ni kifaa. Alikuwa ni mwanadada mzuri na ambaye aliwahi kushiriki haya mashindano ya Miss Tanzania zaidi ya mara mbili kama sikosei. Kwa hiyo hata Zari naye ni mwanadada mrembo. Kwa hiyo mimi nimpongeze tu kwa kile kitu ambacho ameweza kufunguka na kuweka wazi kwamba yeye ni mrembo kuliko Tanasha Donna. Kwamba anavutia kwake. Zari ni kwa sababu amezaa na msanii Diamondplatnumz. Kwanza ameweza kumpa heshima kubwa sana Diamond kuitwa baba Tifa. Hivyo ndio vitu ambavyo vinaweza vikampa max kubwa sana Zari the Boss Lady, kwa sababu ameweza kumtendea haki Diamondplatnumz na kuweza kumzalia watoto wawili. Ila kwa Wema Sepetu hakuweza kumtendea haki Diamond, ndio maana wakaamua kumwagana, kwa sababu kitu kikubwa ambacho Diamond alitamani kukipata kwa Wema Sepetu, alitamani Wema Sepetu amzalie mtoto.
Kwa hiyo Diamond alipokuwa na Wema Sepetu, jamaa kama alikuwa anatwanga maji kwenye kinu.
Fikiri Diamondplatnumz labda light kama Wema Sepetu angekuwa alimzalia, angekuwa alifanikiwa kupata mtoto, nafikiri mpaka leo huenda Diamond na Wema wangekuwa wanaishi pamoja. Lakini kitu ambacho kiliweza kumkimbiza Diamond kwa Wema Sepetu ni kwa sababu Wema Sepetu hakuweza kumzalia mtoto. Ndio maana Diamond akaamua kutafuta mtu mwingine ili angalie, sababu unajua unapokuwa labda kwenye mahusiano kwa muda mrefu na mtu alafu hampati watoto,
Inakuwa kama mnacheza hivi.
inakuwa kama vile kuna sintofahamu kwamba labda mimi ni mwanaume, labda nina matatizo au mwenzangu ana matatizo. Kwa hiyo ina maana pale kunakuwa kama kila mtu anamuhisi mwenzake, labda tatizo liko kwa mwenzangu au tatizo lipo kwangu. Na ndio maana Diamond aliweza kutoka nje akaamua kwenda kuzaa na Hamisa Mobetto ili kuangalia labda yeye ni mwanaume kamili au sio mwanaume kamili,
Kwa hiyo Diamond alienda kwa Hamisa Mobetto kama kupima urefu wa maji kwamba anaweza kuvuka ama ni aje.
urefu wa maji. Kwa hiyo ina maana kumbe tatizo likatokea kwamba Wema Sepetu ndo alikuwa na matatizo ya kuto kupata mimba. Na ndio maana Diamond baada ya kujaribu kule kwa Hamisa Mobetto akaona mambo yametiki. Baada ya kutiki ndo akaamua tena kumuoa Zari the Boss Lady, wakafanikiwa Mama Tifa, na kufanikiwa kupata watoto wawili.
Mama Tifa. Na tumeona watu wengi sana wamekuwa wakimsifia mwanadada Zari the Boss Lady kwamba Zari ni binti mrembo sana, ukiangalia macho yake, ukiangalia mdomo, ukiangalia nywele na pia mavazi ambayo waga anavaa Zari the Boss Lady.
Ndio.
Ni mwanadada ambaye waga anatupia mitupio mingi sana na ndio inambeba na uzuri alionao, kwa sababu unaweza ukawa mrembo lakini ukawa unafeli kwenye mavazi.
Ndio.
Unaweza ukawa mrembo lakini unavaa mavazi ya 200 200 300, watu wanakuona wewe ni you are not beautiful.
Kwa hiyo unapokuwa unatupia basi ile mitupio nayo inakubeba kama mwanadada Zari the Boss Lady anavyotupiaga kama vile.
Ndio.
Ndio maana watu wengi sana wamekuwa wakimsifia mwanadada Zari the Boss Lady kwamba ni binti mrembo sana. Ndio maana mpaka yeye kwa mara ya kwanza kabisa ameamua kufunguka kwamba kweli mimi ni mrembo na ninastahili kabisa kumilikiwa na Diamond Platnumz.
Ndio. Ndio, ndio.
Na Diamond Platnumz bwana anaonekana ni jamaa ambaye anapenda warembo wengi sana, namaanisha kwamba jamaa anapenda kutoka kimapenzi na wanadada ambao warembo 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 sana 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 sana.
Ndio, ndio.
Ndio maana sasa hivi mpaka Zari the Boss Lady anakwambia bwana, mimi ni mrembo, ndio maana nimemzalia mpaka Diamond Platnumz Simba. Na Tanasha naye anaona hafurukuti pale kama watu wanavyokuwa wanasema kwamba Tanasha kidogo kama shepu hana kidogo, na Diamond anaonekana anapenda shepu yule jamaa.
Ndio, ndio. Kwanza kitu ambacho sasa hivi watu wengi sana hawakurupuki tu kwenye mahusiano kuangalia shepu ya mrembo yupi ambaye labda mtu anafikiria labda kuweza kujenga naye maisha.
Kutuliza moyo wake pale.
Watu wanachoangalia ni akili ya huyo mtu ambaye unataka kuwa naye. Ana uwezo wa kufocus kuweza ku move on au anafikiria tu kufanya tu starehe. Ndio maana sasa hivi hata vijana wengi sana nimekuwa nikijaribu kuwashauri kwamba watafute mwanamke ambaye kidogo anajitambua kiakili na kimawazo pia. Unajua, unapokuwa na mtu ambaye ana mawazo mazuri ya kuweza kufocus kwenda mbele, inakuwa ni jambo jema sana, kwa sababu inakufanya we mwenyewe kuongeza juhudi ya kuweza kutafuta. Kwa sababu tayari una mtu ambaye anakusapoti, anakupa ushauri. Kwa hiyo ina maana kwa kile kitu ambacho tuliona kwamba Diamond kwa mara ya kwanza alivyoweza kumwagana na Wema Sepetu ni kwa sababu Wema Sepetu alikuwa ni mtu ambaye alipenda sana starehe, na kile cheo cha Miss Tanzania kidogo kilikuwa bado kama kimemlewesha hivi kile cheo cha Miss Tanzania.
Bwana mtazamaji, na wewe ni muda wako sasa, unaweza ukadrop comment yako hapo chini kuhusiana na kile kitu ambacho mwanadada Zari the Boss Lady Mama Tifa amefunguka kwamba yeye ni mwanadada mrembo sana.
Ndio amefunguka.
Ndio maana msanii Diamond Platnumz Simba alidumbukiza pale damu yake, watoto wawili wako pale. Kwa hiyo mwanadada Zari the Boss Lady amejaribu kujitofautisha na warembo wote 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 ambao Diamond kapita nao, na anakwambia bwana, miongoni mwa warembo wengi sana ambao Diamond kapita nao, mimi ni mrembo kuwapita wote, kwa sababu nimebahatika kuzaa watoto wawili na Diamond.
Ndio. Ndio.
Na Diamond anaonekana ni jamaa ambaye anapenda warembo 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 wengi sana, ndio maana jamaa anaonekanaga kama
Kwanza ukishakuwa star, huhitaji kuwa na bora mrembo, unahitaji kuwa na mrembo ambaye anaendana na kazi unayoifanya. Kwa sababu mashabiki wengi wakati mwingine huwa wanatamani kuona msanii kama Diamond ambaye ni kioo cha jamii, pale anapokuwa labda kwenye misafara yake, labda kwenye majukwaa mbalimbali, kuweza kuwa na mrembo mzuri ambaye anavutiwa zaidi na mashabiki. Hata kama mimi ningekuwa star, nafikiri ningekuwa nina mrembo ambao natoka naye, kwamba nisingeweza tu kuokota ili mradi tu binti. Lazima niwe na mrembo mkali sana ambaye awe kivutio kwangu na kivutio pia kwa mashabiki. Tumeona Bongo hii na warembo wengi sana, lakini asilimia kubwa ni matapeli tu wa mapenzi. Ukizubaa tu anakutumia, alafu mwisho wa siku anakuacha ukiwa hauna chochote.
Yeah.
Lakini kitu ambacho tumeona Diamond Platnumz ameweza kurejesha majeshi yake kwa Zari the Boss Lady ili kuweza kuishi pamoja na kutunza familia yake, na ndio maana tumeona Zari the Boss Lady amefunguka na kuweka wazi kwamba yeye ni mrembo kuliko warembo wote hapa Tanzania, na ndio maana
Kuliko warembo ambao wametoka na Diamond.
yeye ni mrembo zaidi kuliko wale warembo wote ambao Diamond aliweza kutoka nao kimapenzi. Na ndio maana tumeona Zari the Boss Lady ameweza kuiteka mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na yeye kuweza kutamka kwamba wanarudiana tena na Diamond Platnumz. Na ndio maana tumeona kwamba sasa ni muda mwafaka sana kwa Zari the Boss Lady kuweza kutulia na Diamond Platnumz. Naamini sasa Zari atakapokuwa amerejea kwa Diamond, nafikiri sasa hivi Zari atatulia na Diamond mwenyewe atatulia ili kuweza kujenga familia yao ya Tiffah Kina Tifa au sasa wategemee kupata malezi kutoka kwa baba na mama yake ni wakiwa pamoja.
Yaani mwenetu sisi tunakuombea maisha marefu.
Na PTV Tanzania.
PTV Tanzania.
Yo yo, niko na PTV Tanzania, ndio mpango, usio bana eh? Chama kubwa hili, chama la wana. Usibomoke, mambo yao makubwa sana. Salute.
Wananiita KR Mula G baba, mziki mkubwa CD 700, au sio? Unaangalia PTV Tanzania afu una subscribe vile vile, au sio? Unapata mambo mengi katika mitandao, kila kitu, yani kila kinga flengwe humu humu ndani ya PTV Tanzania, au sio?